Kawa umewaka.
100. Asante.
Alohusika kukuvalisha juu mpaka chini ni nani?
Unajua nina crew yangu, but always the goddess lazima na yeye awe na mambo yake. Kwa hiyo na mimi touch yangu ndo inakujaga kwanza.
Yes, tumechia ngoma mpya juzi kati hapa. Vipi mapokezi yake kitaa?
100% amazing. Yani watu ambao wananisupport, wanasupport mziki wa Rosa Ree, wananipenda, they are very supportive na I'm so in love na how they love me. Wanapenda sana mziki wangu na movement zangu, na I am nothing without my fans. I'm nothing without watu ambao wanapenda mziki wangu, wananisupport every movement ambayo nafanya.
Okay, tumekuona umekuja kumsupport Lulu Diva ambaye ni mwanadada mwenzio. Kikubwa ambacho unategemea kwenda kukiona huko ndani ni kitu gani?
Fire, fire, fire. Mi napenda sana mwanamke akiwa anafanya vitu vizuri vikubwa vya kimaendeleo, and I will always support a woman who knows how to hustle and knows how to do big stuff. So yeah, niko hapa kwa ajili ya kusupport movement ya mwanamke mwenzangu ambaye she's a hustler, anafanya vitu vikubwa sana kwenye industry na industry inamhitaji kwa sababu ya uchapa kazi wake, the way she knows how to work hard and all that. Kwa hiyo I'm here to support my girl.
So tutegemee lini Rosa yeye na yeye anaweza kaachia EP au tuende kutegemea kabisa anaweza kaachia album?
Yes, nimekuwa nikiwa promise watu wangu, wamekuwa wakinisupport kwa muda mrefu sasa. This year tumejipanga kwamba tutatoa album. Kuna kipindi watu walikuwa wanatoa toa sana, nikasema kwamba siwezi nikafanya just because watu wote wanafanya. Nafanya kwa kujipanga vizuri ndio itakuwa fresh zaidi. So tumejipanga kwa muda mrefu and it's gonna come this year, God willing.
Rosa Ree, ulikutana na matatizo nafikiri mwanzoni mwa mwaka huu ulifungiwa baada ya vile vitu kuweza kutokea. Sitaki kuvizungumzia sana, lakini nataka uniambie kama msanii vilikukosti vipi?
Of course changamoto ni vitu ambavyo obviously vitakukosti, lakini unatakiwa kuvichukulia positively. Ni vitu ambavyo vinatakiwa kuwa mafunzo na vikakukuza. Ukivichukulia hivyo instead of kukukosti vitakuongezea zaidi. Kwa hiyo vimenikuza sana hivyo vitu vidogo vidogo ambavyo vinatokea, na definitely ni vitu ambavyo anyone anatakiwa kuexpect kwenye maisha yake kama mwanadamu. Hakuna barabara ambayo imenyooka, utakutana na tuta, unatakiwa u slow down, ulivuke, alafu uendelee kupiga gia.
Ulivyokuwa the industry, Rosa Ree, ulikuwa ukitoa project zilikuwa zinapigwa mpaka huko ma MTV na vitu kama hivi, lakini pia ulikuwa ni moja kati ya wasanii ambao ulikuwa kwenye spotlight Africa kama the best rapper ambaye anachipukia. This time around baada ya kutoka the industry, watu wakafikiri kwamba Rosa Ree anaweza akaenda akaanza kufanya vizuri pia akiwa yeye mwenyewe. Tumekuona sasa hivi unakuwa unateteleka kidogo kwenye game. Siwezi zungumzia sana, inaweza kuwa kwa upande wako unaona kwenye East Africa unafanya vizuri, lakini pia kwenye upande wa mainstream kule ambako tulikuwa tunakuona zamani unaweza kuwa umeteteleka. Labda hii inaendelea kuonyesha kwamba management unaihitaji zaidi kuliko ambavyo sasa hivi unavyofanya kazi.
Nikikusikia ukizungumza naona wenzako wanacheka kwa sababu wao wenyewe wanajua ni wafuatiliaji. Mimi last year nimeenda Nigeria kwa sababu ya tuzo za Afrima, kwa sababu ya nyimbo yangu ambayo inaitwa Deep and Wine It. I don't know if you know about that. You know. So why are you asking me silly questions? Next question.
Rosa Ree, I actually have a very beautiful question kwako.
Yes. Uh-huh.
Inaonekana you kill it kwenye women's whatever, superwoman.
Yes.
Why did you do that? Like ulipania kuwa watu mule ndani ya why?
Why not? Umeshaambiwa wewe ni superwoman, lazima uje ki superwoman, you know?
Okay. Okay.
Huwezi kuambiwa wewe ni superwoman alafu unafanya vitu kisista du.
Okay.
Lazima ukaze kama mwanamke ambaye ni jasiri, mwanamke unajiamini. So, yeah, superwoman ndo ule sasa.
You are a queen, you are a queen and you are a king there.
Period.
Okay.
King and queen ile nilimaanisha kwamba kuna wanawake wengi ambao ni single mothers. Ukiwa single mother, mimi nimereiziwa na single mother for some of my life. Na niliona mamangu akiplay part ya kuwa mama na baba at the same time. So hiyo ndo nilitaka kuirepresent kwamba mwanamke pia anaweza akawa baba na akawa mama kwa mtoto wake pale ambapo yeye ni single mother.
That was so good.
Yes.
Actually tuambie the next project itakuwaje? Sababu ni 2020 na ndio kwanza mapema.
Yes, the next project after that nimeitoa last week, inaitwa Nazichanga, nimeitoa na Roberto.
Yes. Okay. Yeah.
Wengi wenu mnamfahamu kutoka kwenye ile ngoma ya Amarula.
He's from Zambia na he's a very good artist. Amekuwa na big break yake all over Africa and the world. So tumefanya bonge moja ya track ambayo inafanya vizuri sana out there in the streets, watu wanaisupport vizuri sana and I'm very grateful kwa upendo wao.
Kuna watu wanasema wewe ni bongo bahati mbaya, yani haustahiki kuishi Tanzania kulingana na uwezo wako. Ulishawahi kupata maybe hamasa kutoishi Tanzania?
Hamasa ya kutoishi Tanzania, never. I love my country. Mimi ni patriot to the core. I love, love, napenda sana Tanzania. Yes, tunaweza tukasafiri, tukaenda kufanya biashara sehemu nyingine, lakini nyumbani ni nyumbani, hata kama ni kichakani, hata kama pakoje. And Tanzania is beautiful. Kwa nini tusijivunie kwamba tuna sehemu ambayo ni nzuri? Watu wanatoka nje wanakuja huku, wanapenda weather, wanapenda watu, vyakula. So why should I go? Yani hata nikienda sehemu nyingine nakuwaga na mind sana kula michips ya sijui McDonald's, sijui KFC. I don't like that. Lakini nikija hapa napata dagaa, napata visamvu na enjoy, you understand? So I love my country. Napenda sana Tanzania.
Sasa hivi tuna tatizo la corona na tumeona wasanii wengine wakubwa ambao walikuwa wana show zao nje wameahirisha show zao.
Yes.
Sijajua mipango ya Rosa Ree kulingana na ratiba zake ambazo zilikuwa na ugonjwa. Wewe umekugusa vipi?
Of course umenigusa sana pia na poleni sana kwa wale ambao wameathirika kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya ugonjwa huo. Lakini I'ma tell you the truth, mi ni Mchaga. Nikipata show, sijui nimepata show wapi China, ndapiga mamaski ya aina yote niende nikapige hela.
Haya. Rosa Ree ataivamia corona. Eh bwana.
Tunapigana nayo, mbona tumepigana na vitu vya ajabu sana zaidi ya corona na tumevishinda.
Rosa, lastly question kwa upande wangu.
Yes.
Any plans labda za kuwa mama huko siku za
Definitely. Mimi napenda sana watoto.
Eh?
I love children. Ndugu zangu wana watoto, wameshafika their time, nini, na waona kwenye relationship zao na relationship zao na watoto wao na wana enjoy sana, na nikiona vile natamani na mimi. Of course na mimi naandaa mazingira ili watoto wangu wasiteseke. Siwezi nikapenda watoto wangu waishi maisha ambayo mimi nimeishi. Nataka waishi maisha mazuri sana na that's why nawapigania hata sasa hivi as we speak. Yeah.
Rosa Ree, kulingana na swala ambayo ameliuliza mrembo hapa, ningetamani kufahamu tu, sasa hivi uko na relationship serious ama haupo kabisa kwenye relationship?
Niko na relationship serious na kazi yangu, niko na relationship serious na Mungu wangu, Mwenyezi Mungu. Ananipenda, ananidekeza, ananifanya, ananipa nguvu ya kuhustle every day. So niko na relationship nzuri sana, serious sana na fans wangu pia. Sana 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 na familia yangu.
I got it, umekuwa na comment nyingi sana kwenye baadhi ya page za wasanii wa WCB, especially Diamond Platnumz. Tumekuwa tukiona show ambazo anazifanya nje ya Tanzania, unaona comment zako ni za kusifia sana.
Yeah.
Hii inazua taharuki kidogo, watu wanajiuliza Rosa Ree anakuwa sehemu ya wale ama inakuwa vipi?
Sehemu ipi?
Yaani Rosa Ree anaweza akaja kuwa part ya WCB maybe in the future.
Wow. Mimi kwanza naweza nikasema kwamba naheshimu sana, namheshimu sana kakaangu Diamond Platnumz. Ni mtu ambaye ni mchapakazi sana na an artist ambaye hajifunzi kutoka kwake atakuwa mjinga. Lazima every artist ajifunze vitu vingi sana kutoka kwa yule Diamond Platnumz. Anapenda kufanya kazi, anapenda kazi yake, anafanya kazi yani anatoa, yani unaona kabisa jasho lake na linamlipa. You understand? So najifunza vitu vingi sana kutoka kwake. I don't know what the future holds. Kwa hiyo siwezi nikatabiri nikakwambia kama kesho kutanyesha, kutakuwa kuna mvua au vipi. Kwa hiyo hayo ni mambo ya Mungu. But I really, really respect you, Diamond Platnumz.
Neno lako kwa Lulu Diva ambaye leo amekufanya usogee hapa.
Neno langu, I love your movement. Napenda kazi ambayo unafanya na napenda uchapa kazi wako. Continue to be a hustler, endelea kupiga kazi, endelea kuonyesha watu kwamba wewe ni superwoman. Na yeah, tuendelee kupush mziki wa Tanzania mbali. Nimeona amefanya collaborations nyingi na wasanii wa nje ya Tanzania. So that means EEP ni ya Africa. It's not just hapa. So yeah, let's keep pushing this music farther.